Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole baada ya kupata ile interview ambayo Cecy anasema kwamba Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye design kama anatanguliza sana uongo mbele kuliko ukweli. Yaani Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye anatungia watu uongo.
Kabla hajajua kitu kizuri.
Ndio maana mimi leo nimeweza kukuuliza kwamba wewe unaamini Juma Lokole maneno ambayo anayaongea kwamba eti Zari kanunuliwa nyumba Kigamboni, zile nyumba zote ambazo Diamond alikuwa anaenda kuziangalia kufanyia ujenzi.
Okay. Kwamba Zari zile nyumba zote za kijiji ni cha kwake, ni za kwake.
Atakuja tuambie hata ile Wasafi Tower ni ya Zari. Juma Lokole ashindwi.
Juma Lokole hana dogo yule.
Eh?
Ukampa kule mama vitu vikubwa, kwa sababu unajua Juma Lokole ni kigeugeu.
Eh. Eh.
Pale pale kwenye interview alikuwa anafanyiwa, kaweza kumsifia Zari sana, akasema hafanani na paka yoyote, kwamba siku akija hakuna paka yoyote ya kuja kukatiza mbele yake.
Eh. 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 Paka ni nani sasa? Haya mapaka tunaoyaona maminyama kabisa.
Anamesha madada baadaye tena kwenye alivyoendelea akaulizwa kuhusiana na Patricia, alichokijibu sema Patricia ni mwanamke, hakuna mwanamke yote hapa kumfikia.
Eh. Eti Tanzania yote
Tanzania hakuna mwanamke kumfikia mwanamke. Huku wewe ipo kama vile mtu anaita mvua.
ameshamtenga Zari tayari.
Zari kashatupwa kule. Kwa maana yake ni yani haaminiki. Juma Lokole kweli mdada. Ndio maana mke wa Lukamba ameweza kusema kwamba yani huyu hapa ukikutana naye mnaongea vizuri kabisa nini, lakini akija Insta anakuchafua mpaka anavuka mipaka, anaingia mpaka sehemu ambapo haipo kabisa.
Ukikutana naye.
Ni hatari.
Sasa hapa Juma Lokole baada ya huyu mwanamke kumjibu kwamba Juma Lokole bwana ni muongo, anatanguliza uongo mbele kuliko ukweli, na anamuongea mtu anavuka mipaka. So Juma Lokole akaja akamwambia kwamba kijuso, na kuita tena kijuso. So Juma Lokole akampendi huyu mwanamke. Sijui kwa nini akampendi bwana.
Mambo ni sijaelewa ni nini, labda rafiki yake ni Shumimi. Sielewi kama kuna mtu kijuso.
Anasema wewe kijuso, na kuita tena kijuso. Kijuso mgando. Hey, unanitafuta eh? Hebu niache kwanza, nipo Nigeria na huzuni. We haya. Akasema kwamba mimi na wewe nani kadanganya kuhusu milioni 19? Kwa hiyo Juma Lokole naye anajitetea kwamba mimi sio muongo, mimi na wewe nani kadanganya kuhusu milioni 19?
Naye danganya. Kwa sababu yule dada alisema kwamba Lukamba amempa milioni 19 kuongezea kwenye biashara yake ile ya saluni.
Lukamba
Kwa mimi na wewe naye danganya, kwa sababu Lukamba nani Juma Lokole anaamini kabisa Lukamba hawezi akatoa milioni 19. Ndio anachokiamini.
Piga wagaragaza.
Piga huwa garagaza, hawezi kutoa milioni 19 na mwanamke wenda nazo ana pesa, watu hujui kwa sababu
Ampe mwanamke. Kwa hiyo Juma Lokole anasema mimi na nani aliyedanganya kuhusu milioni, kwa sababu mwanamke alishawahi kusema hivyo.
Alisema kwenye kipindi anafungua hiyo saluni yake, alisema kwamba nani Lukamba ameweza kuweka hela milioni kumi na tisa, tuna mwanasheria wetu, mambo ya miradi yetu anakuwa anajua sasa.
Milioni 19 na tuna mwanasheria. Na Juma Lokole pia alipinga hilo swala.
Alikataa, sitoki hiyo siku alikataa, akasema milioni 19 hakuna kitu kama hicho. Kwa maana yake anajua kwamba Lukamba hela hawezi akatoa milioni 19 kwa sababu anajua kwamba wameajiriwa.
Anasema kwa mshahara gani?
Wewe unajua mshahara ni siri ya mtu. Ukuta Diamond pale kila mtu ana mshahara wake, ni siri yake kwamba
Jinsi ambavyo wewe umeenda umebagaini, unapigwa cha chini, mwenzako alienda akang'ang'ania cha juu.
Unapigwa laki tatu. Mimi anasema hata milioni, ukuta Lukamba anakula hata milioni kwa mwezi. Kwa sababu hizo kazi anazofanya ni moto. Ukuweki nini nini kwa mwezi kula hata M. Sasa amefanya miaka mingapi pale kwa Diamond? Miaka mingi. Kwa hiyo unajikuta kasheka kwenye asset, hela ipo. Juma Lokole anakwambia hakuna kitu kama hicho, milioni 19 kizembe. Milioni 19 Lukamba naye kujua Lukamba, Lukawizi. Hapana.
Sasa baada ya kuandika hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wigi limemshuka. Kama jamani. Kwa sababu kwamba alichosema ni kweli kabisa, Juma Lokole ueleweki. Kwa sababu kwamba pesa kidogo tu, like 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 nyingi. Unajua yule mwanamke alikuwa anaongea like serious?
Like serious?
Like serious? Yaani kama, yaani Juma Lokole anakutukana mpaka anavuka mipaka, unajiuliza like serious? Sasa unasema pesa kidogo tu manza like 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 nyingi nyingi.
Yaani uzungu mwingi. Uzungu bana, utakuja Tanzania na uzungu.
Umesema kwamba da, afu mimi sipendi. Unajua Tanzania wengi aga wapendi, yani mtu
Lakini mtu anayechanganya Viingereza Viingereza, yaga waelewi mwenyewe ni miongoni mwa watu hao. Unakuta ni na huwa hapendi.
Hadi rais wa nchi Aga hapendi.
Hapendi kabisa.
Mtu mkuta hata hujafika hata tu hapa Kenya hujai kufika, ila Nilienda kule nikarudi, but unajua I'm just nilikuwa nafikiria tu.
Just imagine, unajua, yani una mtu unaweza ukachukua kitu of somebody alafu yani Vingereza vya nini? Alafu unajikuta ni mshikaji, unajua kuna washikaji wengine hata mtu hata unamjua wa mikoani, tumetoka naye sehemu moja, alafu anakuja huku akienda kule amekuja da amekaa miezi kadhaa anarudi kule.
Akirudi mikoani huku.
Unajua kule yani probably unaweza vitu vinakuwa bei ghali sana, but kama una hela unaweza ka afford tu. Yani unasema Vingereza vya nini unatutisha ndugu yangu? Yeah, sometimes you feel no good. Yeah, yani vipi wewe uongee Kiswahili? Kwa watu of course mimi miongoni mwa watu ambao siwapendi, sipendi mtu anayechanganya Kiswahili na Kiingereza. Kona.
Kama ni Kiingereza tiririka.
Kama unaamua tu kuongea Kiingereza, piga yai mwanzo mwisho. Yeah, tuone kama utaweza. Mata unaanza kutuonea onea tu, unaanza kutuonea Kiswahili na Kiingereza ili tukuone unajua umesoma sana, kumbe zero. Msichanganye sisi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wanakusingizia tu Juma, wanasema kwamba huna hicho kitabia. Kunasema kwamba kiukweli Juma wewe ni mnafiki sana.
Haueleweki.
Kumbe hadi mashabiki zake hawamtaki.
Wanamjua kabisa.
Sasa kwamba sasa Juma uongo wake nini? Miss Kongoro. Eti sasa Juma uongo wake nini Miss Kongoro? Wewe unatudanganyaga sana. Sasa kwamba Kijuso Mgando. Da, Juma hatari kweli kweli Juma. Sasa kwamba lakini kavaa nguo kweli huyu?
Watu hawaamini, wanatafuta nguo haionekani.
Watu wanatafuta nguo.
Ni wireless.
Huyu mwingine anasema kwamba anajaribu kuzoom kama hajavaa. Kama hajavaa hivi. Sasa kwa mwenyewe sijaelewa.
Yaani nguo ipo lakini haionekani, ni wireless.
Yaani nguo ipo lakini haionekani. Jamani nimekomea kwenye matiti.
Ni wireless.
Sasa kwamba na wigi lake la chachandu. Kwa sasa kwamba mwache bwana Kijuso Juma. Kwa sasa kwamba kwanza kabaya. Kwa sasa kwamba ila Juma wewe ni noma sana jamani. Unapenda kumnanga sana huyu mdada. Sijui aisha kukosea nini bwana.
Ataishi bila amani mrembo wa watu.
Unajua hata nani huyo? Lukamba.
Lukamba.
Sijasema Juma Lokole. Wacha yule nimemtolea mahali.
Ametoa pesa yule.
Mke wangu yule.
Yule mke wake haitakiwi, unatakiwa umwache, umheshimu. Unakuta ni mtani wake. Unajua sometimes Tanzania hapo kuna utani makabila na kabila.
Ila nasikia bwana mahali za Kiislamu anapanga mwanamke.
Yeah, ndo anatoa yeye mwanamke ndo anaamua kwa mitoko itoke shilingi ngapi.
Kwa manake mimi naweza nikabonga tu na mpenzi wangu akasema jero.
Nitakuwa uwe Muislamu. Yeye ndogo sana. Yaani atatamka pesa kulingana na wewe ulivyo.
Sasa akisema jero.
Kama pesa kwako wewe hawezi akatoa hela ndogo. Sasa je, utafanyaje ndugu yangu? Hawezi akasema. Atasema ni labda kama 150,000, 200,000.
Kuna mwingine alisema kwamba kuna mwingine nimemsikia kwenye Instagram huko.
Okay.
Anasema mahali amemwambia mume wake yule atoe scarf.
Yeah. Ya mzee.
Scarf tu. Ndio hiyo mahali.
Kwa sababu kabisa inawezekana. Yaani hiyo huwa nasikia sikia.
Sasa scarf ni shilingi ngapi?
Hela ndogo sana kama 15,000 hivi au 10,000. Fresh tu kishikaji.
Unaoa kabisa mwanamke. Kilo safi.
Unachukua mwanamke. Yes ndo kaamua.
Umbuguzi na mtu.
Na wanabariki na wazazi kabisa na unaenda mwanamke.
Kuna mwingine siku anaweza akatoa hata kitabu kitakatifu kile Qur'an.
Akamnunulia mzee fresh inaishia hapo. Kwa maana yake wenyewe ni watu ambao hawajali, lakini ndugu zetu sisi ambao ni Wakristo, ng'ombe 50, ng'ombe za miguu na mikia yake. Sasa mambo yake ni hatari.
Kuna mali kubwa.
Hata milioni 8. Jamani, milioni 8 mwanamke.
Unauza mtoto.
Alafu anakuja ananipikia chapati zimekaa hivi zimekata kona kama breki si.
Unauza au unapiga.
Wali mgumu mgumu, piga mabanzi. Milioni, nikikumbuka milioni 8 nitoa. Nampiga mabanzi. Watu sio wanataka sheria ya Kristo wenyewe wakae kidogo ibadili. Kwenye masuala ya mahali.
Tunamsikia Diva anapata jeo anasema mimi kunioa mpaka bilioni.
Huyo atakaga hivyo. Labda ipunguze. Tanzania hii labda wazungu. Na hata wazungu tu hivyo sio wanatoaga mali na wao. Sijui.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.